Kama mnavyojua, sekta ya bodaboda ni sekta muhimu sana katika nchi yetu. Katika bodaboda sisi wengine ndio tumechaguliwa kuwa wanasiasa. Katika bodaboda ndio wengine wanafunzi wengine wanaenda shule. Katika bodaboda ndio chakula kinapatikana kule nyumbani. Sasa ni sekta muhimu sana ambayo lazima sisi wote washikadau wote tuweze kuishikilia kwa pamoja. Na mimi nataka kuhakikishia, mimi nilikuwa mbunge wa hapa Kanduyi, tutatembea na nyinyi wana bodaboda bampa kwa bampa kwamba tunaweza kusonga mbele. Kama mnavyojua, tukikuja kwa maneno ya CDF vile tulifanya mwaka jana, mwaka huu pia tutahakikisha kwamba kuna pesa zimekuwa set aside kupeleka wana bodaboda driving.
Yes.
Kama vile nimewaambia huko ndani, unajua hatutaki watu kufikiria watu bodaboda ati hawana certificate. Tunataka kuongea na mwalimu mkuu hapo kuwa nyinyi wenyewe mtatupatia watu watatu. Tunataka kusema mtu ambaye ametoka bodaboda, yeye pia amekuwa occupational therapy hapa. Yeye pia anafanya clinical medicine.
Yes. Yes.
Tunaweza kusonga sisi kama jamii ya wanabodaboda.
Yes.
Cha tatu ni kuwashukuru sana kwa sababu hapa mmefunzwa mafunzo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na first aid. Kama mnavyojua, ukienda katika mahospitali nyingi, ukitembea katika mahospitali nyingi katika nchi hii, unakuta kuna maward zile ambazo zimewekwa wale watu ambao wamepatikana na ajali za bodaboda. Watu wengi washakufa kutokana na hizi ajali. Sasa mafunzo haya hayangekuja wakati mzuri zaidi kama sasa, ili nyinyi nanyi pia muweze kujihusisha na kile nawaomba kwamba mkirudi kule nyumbani, nyinyi pia mkuwe trainers of trainers, mtrain wale ambao wamebakia kule nyumbani ili waweze kupata taaluma ile ambayo mmepata hapa. Na vile mlivyosema, mmemaliza sasa ya first aid skills. Sasa kile kingine ambacho tutaorganize mimi pamoja na zile idara husika ni kuhakikisha kwamba tunaorganize sasa wale kuwafundisha sheria za barabara. Kwa sababu mimi sitaki kwenda kuwatetea nyinyi kotini kila siku. Lazima tuweke tena mpangilio mwingine kwa kufundisha sheria za barabara ili tuweze kujua tunaweza kusonga namna gani. Kile kitu ambacho nataka kuomba nyinyi wana bodaboda, mkuwe na umoja. Mkuwe na umoja. Nyinyi mnalipwa kwa sababu ya kuendesha bodaboda. Wachie wale wanalipwa kwa kupiga kelele walipwe kwa hiyo.
Yes.
Mkuwe na umoja na uongozi wenu, muweze kusimama pamoja, na katika kule kusimama pamoja ndio tutaweza kusonga mbele. Kama mnavyojua tuna mpangilio bado haijaiva sana, lakini tulisema hiyo cooperative ile sacco yenye ambayo mnataka kuanzisha, lazima tuweze kuungana, tuweze kuisaidia ili iweze kusimama kwa miguu mizuri, tuweze kusonga mbele.
Yes.
Kwa sababu hata kufikia watu wa bodaboda ni watu wa kutumia tu na wanasiasa.
Yes.
Msikubali mwanasiasa yeyote kuwatenganisha nyinyi. Mimi si bishop, lakini mimi niko nawaambia msikubali wanasiasa waweze kuwatenganisha.
Yes.
Sisi tutawaka na nyinyi kazi, tutafanya kwa wakati wa siasa utafika, wakati wa kucheza ngoma itafika. Saa hizi waje tuone tunaweka chakula kwa meza namna gani.
Ya bodaboda nikiwa chairman Bungoma bodaboda Bungoma County, ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru mbunge wetu John Okucha Makali. Ningependa pia kuchukua hii nafasi kushukuru shule ya KMTC kukumbuka wanabodaboda kwa jumla, maana pia tuweze kufundishwa, tuweze kupata training ya first aid kwa barabara. Wenzetu wakipata shida kwa barabara tuweze kuwasaidia ili wanapokwenda hospitali tuwaze sisi wenyewe kuwasaidia, tuweze kupeleka hospitali kwa huduma ya haraka. Nimeweza kuchukua hii nafasi kushukuru mbunge wetu John Okucha Makali kwa hii nafasi ametujoin pia siku leo kuwa mwanabodaboda kukaa na sisi. Na pia ningependa pia kwa kulingana na statement yake vile ametuambia pale tukiwa tukisoma, amesema ya kuwa anataka kusupport haya masomo, anataka kusupport hii shule na atembee na hao wanabodaboda na wafundishe jinsi wanavyosoma sheria za barabara. Nashukuru mbunge sana, nashukuru pia kwa hii shule. Na jambo la mwisho kabisa, mbunge pia amesema ya kuwa atachukua wanafunzi watatu katika sekta ya bodaboda aweke katika nafasi ya KMTC waweze kujumuika na wenzao waweze kusoma site, na pia ukisoma site wasaidie familia zao na pale na pia wanafunzi sekta ya bodaboda. Mbunge asante sana, Madam Principal asante sana, tuweze kuendelea na tushikane, tupendane, Mungu awabariki.
Nikiwa welfare treasurer kwa county, naomba yale ambayo yametendeka yote ni ya Mwenyezi Mungu ambaye amepanga hii siku ikuwe vile ilivyo. Nashukuru mheshimiwa wetu ambaye ametusupport kwa hii training ambayo tumekuja kufanya. Mungu wa amani ambariki, aendelee kwa siku zake hizo mbele, tena apate kitu kingine. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia. Tumefika hapa, hakika tumekaa hii muda yote bodaboda, tujawahi pata training kama hii tukasapotiwa na mheshimiwa yoyote. Sasa Mungu aendelee kupea nafasi, uendelee kuwa mkubwa wetu, kiongozi wetu, na upate tena kusaidia watu wengine. Usikwame kwa sisi wetu pekee. Sisi wetu.
Peke yake. Asante kwa yote ambayo umetutendea, na mwenyekiti mwenyewe pia tunasema asante, tukaribisha kwa shule yako ya KMTC. Asante sana.